Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na kina Tiffah Nillan huko Zimbabwe. Juzi bwana alikuwa Zimbabwe, alikwenda Zimbabwe na leo anarudi, na pale kwenye msiba wa Dida Maulidi Kitenge alisema kwamba wanarudi, hata wale pia waliokwenda Sumbawanga wanarudi kuja kufanya dua ya pamoja kumwombea Dida. Na hapa bwana kuna video mbalimbali sasa ambazo zinaonyesha Diamond Platnumz na kina Tiffah huko Zimbabwe, na Diamond Platnumz alikwenda huko kupiga show, kwa hivyo akaamua pia kwenda na watoto wake. Na hapa bwana huyu akaja akasema kwamba mapokezi ya Diamond Platnumz kule Zimbabwe yalikuwa ni ya kibabe zaidi. Anasema kwamba Zimbabwe Simba wanampenda sana. Jamaa akiwa anajiandaa kupanda kwenye stage. Kwa sababu kwamba Pugi huu mwaka mbwa wewe na sura yako kama kopo, anasema utajuta. Kwa sababu kwamba kikubwa umemsifia kwa hasira inatosha. Huyu akaja akasema kwamba kopo ni zuri kuliko sura yako hiyo kama mbwa. Huyu akaja akasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba huyu mwaka huu atakoma. Kwa sababu huyu akaja akasema kwamba tima kasiriko mpo. Kwa sababu kwamba sijui wana hali gani huko. Kwa sababu kwamba hiyo ndege haiwezi pokea kwamba hiyo ndege hawezi pokea kabisa. Ana akili sana msanii wetu. Mnataka kumfanyisha matangazo bila mkataba? Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka, mwingine akacheka, kwa sababu kwamba wewe, anasema kwamba you are right, wallahi you are right. Kwa sababu kwamba mbona kama umeona mbali hivi? Kwa sababu kwamba mbona Mondi hakuishika? Kwa sababu kwamba kwa sababu hawajamlipa kufanya hilo tangazo. Kwa sababu kwamba hajalipwa na sio brand ambassador wa Air SA. Kwa sababu kwamba msanii mkubwa hafanyi promo kwa bure. Kwa sababu kwamba yupo Zimbabwe, South Africa imetoka wapi tena imetoka wapi tena ndugu? Kwa sababu kwamba no woman can ever separate Diamond Platnumz and Zari's kids. Huyu akaja akasema kwamba they are not only Zari's kids, they are his too. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa hawa watoto walitokea wapi ili wafike huko? Kwa sababu kwamba wametokea huko walikotokea. Kwa sababu kwamba yani watu wana ugua moyo kwa familia za watu. Kwa sababu kwamba sasa wanaye kinachoniuguza moyo hapo ni kinini? Ungelijua ninavyowapenda usingeropoka. Kwa sababu kwamba nisamee emoji ulizoweka nikadhani timu makasiriko. Kwa sababu kwamba watoto wa Zarina sijui mama Dangote atawakana vipi? Atawakana kwamba watoto wa Zarina sijui mama Dangote atawakana vipi hapa. Hapa atakwama, maana mali za Diamond Platnumz anamwandalia mwanae, kwamba maana mali za Diamond Platnumz anamwandalia mwanae Esma. Kasa kwamba bibi ana roho mbaya yule. Huyu akaja akasema pia kwamba Auntie Zozo was like tea. You are brand, they have to pay you. Kwamba you are a brand, they have to pay you for your influence, so don't hold it. Huyu akaja akasema really? Kwa sababu kwamba no woman can separate Diamond Platnumz and his kids. Kwa sababu kwamba Simba akili kubwa hafanyi promo ya bure. Kwa sababu kwamba Mondi ana akili sana ugenini, usishikeshike vitu hovyo. Kwa sababu kwamba weka kindege pembeni bila pesa, wewe ulisikia wapi? Kwa sababu kwamba Simba tume draw. Kwa sababu babati wetu unazidi kutufurahisha. Kwa sababu kwamba Nillan umenichekesha. Kwa sababu kwamba I see your auntie Zozo Mkandala. Zozo Mkandila. Au akaja akaweka emoji za love, kwa sababu kwamba noma sana, kwa sababu kwamba watoto wajanja sana. Imebidi wapokee wao safi na sio baba yao. Huyu akaja akaweka emoji za moto, mwingine moto, mwingine moto, kwa sababu kwamba night dress nzuri, bei sawa na bure. Okay. Yeye akaja akasema, akaja akasemaje huyo? Huyo akaja akasema kwamba kioo cha Tanzania, kwa sababu kwamba mtoa ndege alijua kuwa atapokea Mondi, alijiandaa kabisa kwa picha. Alafu akacheka.
Kwa sasa kwamba anasambaza chuki kutoka Nzega. Eti anasambaza chuki kutoka Nzega. Kwa sasa kwamba Simba la Masimba. Kwa sasa kwamba mbona Mondi hakushika? Na wewe akaja akasema kwamba kwa sababu hajalipwa. Sasa kwamba Simba la Masimba. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ndege hawezi pokea kabisa, ana akili sana msanii wetu, mnataka kumfanyisha matangazo bila mkataba. Yakaja akasema kwamba Simba akili kubwa afanye promo za bure. Yakaja akasema sio Diamond tu, wanaume wote wanapenda sana watoto wao wa kike, tena wa kwanza huwa wanawaita mama zao. Yakasema kwamba na ndio aliyofanana naye sana huyo wa kike. Kwa sababu kwamba juzi hapa wangu tulienda naye kwenye graduation, sasa mimi nikawa wa kwanza kumuona. Eti limenisalimia tu linaniuliza baba yake yuko wapi. Nikalia, anasema kwamba huku linaangaza kona zote, hana mpango kabisa na mimi, yani kaa. So huyu hapa anasema alikwenda kwenye graduation ya mtoto wake wa kike. Anasema kwamba alipofika akamsalimia tu, anauliza baba yuko wapi, kwa sababu kwamba ndo roho yake hiyo, alafu akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba sio kwa ubaya, ila nikimzoom Nillan haingii kabisa kwenye familia ya Mondi, ila anaingia kule kwa wale watoto wengine. Huyu akaja akasema kwamba endelea kuzoom, sio shida zake. Huyu akaja akasema sawa, kwa sababu kwamba endelea kuzoom tu na hana shobo na hiyo familia aliyoitaja. Yeye akimuona baba yake karidhika, wengine sio shida zake. Kwa sababu kwamba sawa, wacha niendelee, pengine nitafanikiwa. Kwa sababu kwamba kabisa najaribu pia kutafuta na wenzako waliofanikiwa kwenye kufuatilia maisha ya watu yasiyowahusu. Kwa sababu kwamba ni mtoto wa anasema ni mtoto wa Ivan Semwanga huyo. Diamond Platnumz kamuadapt kama wake. Kwa sababu kwamba hapa sawa, nimekubali.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.